Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uwazi Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa ni kukumbusha, kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba unajiunga nasi sasa, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna taharuki ambayo ilikuwa imetokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 2 Dar es Salaam muda mchache uliopita, ikiwa taharuki hiyo watu wakiwemo abiria walikuwa wakikimbilia pembeni, magari ya zimamoto, ambulance na magari ya polisi yalikuwa yamefika, huku baadhi ya watu wakilazimika kubebwa kwenye machela, na ilikuwa haijulikani ni kitu gani ambacho kimetokea hapo uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikizungumzia Terminal 2. Tumeshuhudia taarifa hii ikisambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wakizungumza vitu tofauti tofauti, wengine wakidai kwamba hii ni kawaida ya polisi kufanya hivyo, hapo wapo katika majaribio, lakini pia wengine wakadai kuna bomu limelipuka huko ndani, kwani abiria walikuwa wakikimbia, lakini pia wengi walikuwa wakishangaa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea hapo uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2. Na ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba punde tu baada ya taharuki hiyo kuweza kutokea uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 Dar es Salaam mapema leo, hatimaye kaimu mkurugenzi wa uwanja huo amesema kilichotokea ni zoezi la kujiweka tayari endapo kutatokea majanga, na kusema zoezi hilo limepangwa kwa siri bila abiria wala wadau wengine kufahamu tukio hilo. Na mnukuu alichokizungumza nikimzungumzia kaimu mkurugenzi wa uwanja huo. Tulichokifanya leo ni kwamba ni kama vile tumepata taarifa za uwepo wa bomu kwenye ukumbi wa abiria na tukawahi kuokoa. Tunaomba wananchi waondoe hofu, hili ni zoezi la kawaida, hakuna kilichotokea. Ameweza kuzungumza hivyo kaimu mkurugenzi wa uwanja huo baada ya taharuki kubwa kutokea na watu kuanza kuzungumza vitu mbalimbali, akidai kwamba walichokifanya yalikuwa ni majaribio endapo kutatokea mlipuko wa bomu au uwepo wa bomu katika ukumbi wa abiria katika uwanja wa ndege. Sasa maoni ya wadau na Watanzania wengi wamekuwa tofauti tofauti kwamba hakuna sehemu nyingine ambako wanaweza wakafanyia majaribio yao, kwani kama tukio lilikuwa halijapangwa itakuwaje kwa watu wenye pressure ambao walikuwepo hapo ambao ni abiria, hawawezi wakawatafutia matatizo, kwani tunafahamu watu wenye pressure na matukio kama hayo, kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Nimejaribu kupitia maoni hapa ya wadau na Watanzania kadhaa, hebu wasikilize kile ambacho wameweza kutolea maoni yao, lakini pia na wewe unaweza ukajiunga na hao Watanzania ukatuachia maoni yako kwa tukio kama hili ambapo linafanywa bila abiria kuweza kufahamu na hatimaye wanakuja kukuambia kwamba yalikuwa ni mazoezi yanafanyika. Sasa ikitokea mtu akaanguka kwa pressure, je, hilo itakuwa ni kosa la nani na nani alaumiwe? Na ndugu mpenzi mtazamaji, kupitia posti ya Millard Ayo, haya ni baadhi ya maoni na wadau. Huyu mwingine anasema kwa hiyo mko tayari kuwapoteza wenye pressure ili kujiweka tayari, mbona kama haingii akilini hiyo. Huyu mwingine anasema mtaua watu nyie. Huyu mwingine akasema mnacheza na uhai wa watu nyie. Lakini pia huyu mwingine akasema do, mtakuja kuwaua watu na pressure. Lakini pia huyu mwingine Mtanzania anasema je, kama watu wangekufa kwa BP wangelipa au ndo yale yale? Huyu mwingine anasema nilijua tu wakifanya mazoezi hawatoaji taarifa, maana lazima walifanye kizalula zalula. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyu ni Mtanzania mwingine anasema hii nchi siku utasikia Konde Boy kaiba ndege kaenda kuhojiwa kwenye kipindi cha Mashamshamu Wasafi. Lakini pia huyu mwingine anasema kuna siku itakuwa kweli na abiria watajua ni utani, hapo ndipo itatokea ajali mbaya zaidi. Lakini pia huyu mwingine anasema sasa kama kuna mtu ana pressure yake si mnawaua, maana vibonge wengi ndio wanapanda ndege na wana mapresha. So ni maoni ya wadau na Watanzania wengi kufuatia taharuki hiyo ambayo ilikuwa imetokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku kaimu mkurugenzi wa uwanja huo akiwaambia Watanzania kwamba walikuwa wakifanya mazoezi endapo itatokea kama wamepata taarifa za uwepo wa bomu kwenye ukumbi wa abiria na wakawahi kuokoa. Hivyo wanaomba wananchi waondoe hofu, hili ni zoezi la kawaida, hakuna kilichotokea. Tuachie maoni yako. Hii ni Uwazi Media, kikubwa jiunge nasi kwa taarifa zaidi, subscribe na usisahau tu ku turn on notification.